Vikubwa kwelikweli, mmewafanya mpaka watani sasa wanabidi na wao wazungumze kwenye hofu ya hali ya juu. Maana nimezungumza na mashabiki wa Simba wawili hapa, umewakuta tangulia. Unafikiri ni kwa nini Yanga hii imeendelea kutoa vipigo vikubwa? Godi, wewe ukiwa mwanachama.
Haya mambo ni kama mambo ya Kiislamu yanaenda zaidi. Unaposikia kuna nguzo tano za Kiislamu ili uwe Muislamu kamili, ndio hivyo mambo yanavyoenda. Yaani ili ufunge na Yanga ujisikie umefungwa, lazima zile nguzo tano, na lile goli la mwisho lile la tano lile ambalo naliona Max anakuwa anaweka kambani, lile ndio tunasema lile la kwenda kuhiji Maka. Yaani unapigwa msumari, unakubali mwenyewe, unatamatika na unasambaratika. Msimu huu hii ndio Yanga ya Gamondi, Yanga ya magoli mengi. Mechi tatu kaka zilizopita tu za tunasema za Yanga za mwisho, goli 15. Yaani ukiona Yanga inafunga goli 15 kwenye mechi tatu, nadhani hii ni rekodi ambayo inawezekana imepita miaka zaidi ya 70 au 50. Wazee wataiweka sawasawa takwimu, watakwambia kwamba mi mwenyewe tangu naanza kuishabikia Yanga sijaona mechi tatu goli 15. Mechi tatu goli 15 ni swala ambalo kwa analifanya Ronaldo, yeye anafanya Yanga funga, lakini unaona likiingia goli la kwanza, la pili, la tatu, hatuki. Tunataka tano ridhike, na naamini goli tano ndio mtu kafungwa chache. Kwa hiyo hapa mpaka tukiumaliza huu mwaka kwenda kwenye mwaka mpya, nadhani kutakuwa na ongezeko la magoli, kutakuwa na 6, 7, 8 mpaka goli 10. Na nimesema kwenye kombe la FA Azam Sports Federation waangalie timu ya kutugaia. Wakitugaia timu ya ligi daraja la pili, daraja la kwanza, 15 mpaka 20 mtu atafungwa. Ila wakitugea timu za ligi kuu ndo kidogo atafungwa kwenye Azam Sports Federation hizo 10, lakini kwenye mwezi wa 11 idadi ya magoli inaweza ikaongezeka mpaka kufikia goli 7 mpaka 8.
Hasira za nini Godi hizi? Namna ambavyo umezungumza inaonekana kama watu wa Yanga mna hasira sana. Inatokana na nini?
Inatokana na kwamba msimu uliomalizika wapinzani wetu walimaliza na idadi kubwa ya magoli, na wamesema wamesajili msimu huu, na kwa namna ambavyo wanaona wamesajili wana uwezo wa kutugea competition kwenye alama, kwenye points. Kwa hiyo wanaamini kwamba watakaa kileleni kwa magoli. Sisi tukawaambia kwamba kwenye mechi mbili tutawaonyesha shughuli ya magoli ambavyo tuna uwezo wa kumaliza ligi kwa magoli mengi zaidi. Unaona saizi kwenye table ukiiweka, yeye yuko nafasi ya tatu, nafasi ya pili ni Azam na nafasi ya kwanza ni Young Africans. Kaka, na kuahidi leo kwenye Manara TV, msimu utakapomalizika table ndio itakavyokuwa kwenye tatu bora. Yanga atakuwa bingwa kwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili atakuwa Azam, kwa sababu Azam yule katoka kwenye michuano ya kimataifa kwenye Confederation. Nguvu zote ataelekeza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Pamoja na kuelekeza nguvu zake, hataweza kubiti na Yanga. Ila uwezo wa kubiti na Simba kwa nguvu ambazo atazielekeza, uwezo huo anao. Kwa hiyo ligi itakapomalizika, champion ni Yanga, nafasi ya pili atakuwa ni Azam na nafasi ya tatu atakuwa Madunduka ambao ni Simba Sports. Lakini hapo tutakuwa na idadi kubwa ya magoli. Mechi mbili goli 10 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwenye ligi kuna mechi 30, zidisha mara 5 ni 150. Uhakika wa kufunga magoli 100 msimu tunao.
Sawa, Abi mlimpa jina la Profesa Miguel Gamondi, tarajia mtampa jina gani?
Mimi napenda nimuite technical director ambaye ni coach.
Kwa nini?
Kaka, uwezo wake wa kufikiri ni mkubwa mno. Technical director ndo mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuitengeneza timu. Unaona Manchester United wanavyohaa, pesa wanazo, lakini wanasajili wachezaji wa ovyo kwa sababu ya technical director hawana. Coach wanaye mzuri, lakini hawana technical director. Sisi tumepata coach, lakini tumepata technical director. Yaani huyo mwalimu ana uwezo mkubwa sana. Niliwahi kumuona mtu mmoja akifundisha mpira pale Everton, anaitwa Ferguson. Yule jamaa ni technical director, lakini ana cheo cha ukochi. Ukimpa timu ana balaa zito sana. Na unaona namna ambavyo alikabidhiwa Everton isishuke daraja alipofukuza Lampard, shughuli yake ilikuwa nzito. Lakini nina ombi moja zito sana kwa uongozi wa Young Africans. Hii nalipeleka moja kwa moja kwa Rais Engineer Hersi Said. Tusikilizane vizuri. Kuna timu inaitwa AC Milan. AC Milan wanatumia uwanja mmoja na Internazionale Milani, na ndio huo huo uwanja wa timu ya taifa ya Italia. Lakini AC Milan wakiwa nyumbani uwanja wao unaitwa San Siro. Internazionale Milani wakiwa wanakitumia kile kiwanja kama kiwanja chao cha nyumbani wanauita Giuseppe Meazza. Ombi langu mimi, hatuwezi kucheza kwenye uwanja wa Chamazi alafu ukaitwa Azam Complex.
Hiyo ni dhambi, ni dhambi kubwa sana kwa Young Africans. Tunapotumia uwanja wa Chamazi kwa sababu tunaulipia gharama zote na tunaoenjoy ni sisi mashabiki wa Young Africans. Uwanja huu uitwe kwa jina letu la kiwanja cha nyumbani. Tena kwenye hilo jina, si ule uwanja wetu wa nyumbani unaitwa Kaunda Stadium. Basi uongezewe uitwe Kaunda 5 Stadium, kwa sababu hata kule ule unaona Uarabuni kuna uwanja unaitwa Mohamed wa 5 na tunaenda kucheza mechi pale watu wanakulaga 5.
Morocco.
Unaona madunduko akienda pale wanakulaga 5. Ni tishio unapoitwa Mohamed wa 5. Huu uwanja uitwe Kaunda wa 5 tukiwa sisi nyumbani. Hata kama tutacheza Mwanza, lakini sisi ndio wenyeji. Jina liwe hilo hilo, usiitwe CCM Kirumba. Uitwe Kaunda wa 5. Ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tusianze kutumia majina ya viwanja vya watu wakati sisi ndio wenyeji. Wawezekani tuwacheza hapa Chamazi unaitwa Azam Complex. Hayo ndio malalamiko yangu na uongozi wa Young Africans ulifanyie kazi. Ni haki yetu kwa sababu AC Milan haki hiyo wanayo, Inter Milan wanayo, Madrid wasababisha kiwanja hapa katikati, walikuwa Santiago Bernabeu walikuwa wanatengenezwa. Wale Tottenham Hotspur wakati wanatengeneza White Hart Lane walikuwa wanatumia uwanja wa timu ya taifa ya Uingereza pale Wembley, lakini walikuwa wauiti Wembley, walikuwa wanaendelea kuuita kwa jina lao la White Hart Lane, wakiwa wanatumia kwenye kiwanja chao cha nyumbani kama wenyeji kwenye Champions League. Na sisi Yanga Complex ya Azam no, tukiwa wenyeji, ila akiwa Azam mwenyeji ni Azam Complex, lakini tukiwa wenyeji sisi Yanga uitwe ni Kaunda wa 5 Stadium.
Asante Godi.
Kila la heri, usiku mwema.
Shukrani sana.
Haina noma.